Hey, what's up guys? Welcome to my YouTube channel. I hope vile unaiangalia hivi wewe usha subscribe, na kama huja subscribe sasa ufanye hivyo. Nikiendelea kukuelezea what is happening. So today is on a Sunday. I woke up. I had prepared that leo nitaamka kushona. But uvivu ni nani? Uvivu ni nani? Sasa hii nikianza kushona hii tayari ni saa 8. Kutoka asubuhi nimekuwa nikisema nitashona, nitashona, but finally ndio huyu mimi. So hapo ninaeka uzi kwa the bobbin. Niweke ile pande ya chini. I used the easiest method. Juu huwezi shinda ukizungusha zungusha kamba hapo. You will live there forever. Kamba nayo inanisumbua hapo. Ilishinda ikinisumbua. At long last I had to remove it. Nikaitighten. Ndio niendelee na kazi fiti. Juu hiyo kamba ikiwa loose nayo kila kitu inaharibika. So ndio mimi hapo napima dart. Na nimekaa sana bila kushona, so nishasahau. Sasa najiuliza, mtu alikuwa anapima aje? Najaribu kufikiria. Nikakumbuka. Kama nilikumbuka kitu hapo. Mpaka nikaanza hadi kujiongelesha. Ewo. Mambo imenilemea hapo. But finally nilikumbuka vile inapimwa, nikapima dart. Kwa sababu hiyo nguo ilikuwa inahitaji dart. I remembered after my memory ilikuwa karibu kupotea. Ya watu. Kapima pima hapo, kachora na chalk. The marks, nikaeka marks hapo. Ndio nisishone nipate side moja ni kubwa nyingine ni ndogo. Nikamaliza, nikaanza kuishona nguo yangu hapo. Ni dress hiyo. So tunashona ipande ya juu dart. Lakini hapa bado kamba ilikuwa loose, so it was a struggle, a real struggle. But tulipambana, tukapambana na hiyo machine mpaka ikakubali kushona. Haina otherwise, ilikuwa tu ishone. Kwani inafaa kudu? Inafaa kudu, kazi ni kushona. Sasa ilibidi tu ikubali. Juu nilikuwa nashangaa sasa hii Sunday. Sasa hii Sunday inataka tu kuisha hivyo, sijapiga nguo zangu repair. Na sitaki kupeleka kwa fundi mwingine, hiyo ni doo. Sasa hiyo doo niifanyie kitu ingine, ni repair na niko na machine kwa nyumba. Niling'ang'ana nayo. Umewahi shona alafu ile kamba ya uzi ile uzi ya chini ikaisha ukiwa hujui? Hiyo kitu isiwahi kuwapenia. Especially kama unashona pale chini kwa dress. Hautaitana. Unafika unadhani umemaliza. Unakuta haikushona kitu. Acha tukate hapo ndio ibaki ikiwa neat, isikuwe na mauziuzi. Na kuna mafundi wao wanatuachiachia hizo mauziuzi kwa nguo. Unakuta nguo kila mahali ni mauzi, mauzi, mauzi. Acha nguo ikuwe neat. Yep. So tukapambana dress ikae fiti na tunguo tungine mbio mbio zenye zilikuwa hapo. Leo sasa hivi vile tu nilianza hivi psyche ilikuja. Na singeacha juu sasa tena ningeacha psyche itapotea. Nitaitoa wapi hiyo psyche? Nitaenda kuiokota kwa nani? Kaamua tu ni back to back. Hii nguo ikiisha nachukua ingine, hii nguo ikiisha nachukua ingine. So kazi ni kubadilisha uzi. Sasa tukishakuwa wadogo, mwili Inabidi imepunguzwa. Ingine ikatoka tu uzi hapo, inabidi umefanya repair. Hauna otherwise huwezi tembea na nguo yenye imetoka uzi. Yep. So hapo ni skirt nyingine pia tunaipunguza. Yeah, ikae fiti, itoshe watu, tusitembee na manguo